Bwana Yesu asifiwe, mpenzi msikilizaji. Karibu katika kipindi cha Mwenendo wa Mkristo. Habari za hapo ulipo. Ninapenda kukusalimu kwa jina la Yesu Kristo na ninapenda kukukaribisha tena katika kipindi cha Mwenendo wa Mkristo, kipindi ambacho kimekuwa kikikupatia nafasi ya kujifunza na kufahamu mambo mengi juu ya mwenendo wa Mkristo. Na leo tunakuja kwako msikilizaji tukiwa na furaha ya pekee. Kwanza nikiwa na mwalimu ambaye ndiye mwezeshaji hasa na mwandaaji wa masomo haya, Mwalimu Mchungaji Magoma Kise, katika mada zetu na mfululizo wa masomo haya. Na leo tunagusa hasa juu ya maandalizi ya kufunga ndoa. Na katika hili tutagusa sehemu ya kwanza, aina za ndoa na namna za ufungwaji wa ndoa. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Msikilizaji, karibu sana. Unaweza ukashiriki nasi kwa kutuandikia ujumbe mfupi wa maneno kupitia namba yetu ya simu ya 0752752064, 0752752064. Na kwa walioko nje ya Tanzania, kumbuka kuanza na msimbo wa Tanzania jumlisha 255, kisha unaweka namba hiyo, na namba hiyo iko WhatsApp, kwa hiyo waweza kuitumia wewe pia ambaye unatumia WhatsApp. Usisahau kuanza kwa kuandika neno mwenendo ili ujumbe wako uweze kupambanuliwa na kueleweka kwamba unahusiana na kipindi hiki cha Mwenendo wa Mkristo. Tuombe. Mungu wetu, asante kwa upendo wako. Asante kwa kumleta mwalimu tena katika kipindi hiki. Asante kwa kutupatia nafasi hii tena ya kunena na wana wako. Tunakuomba hekima yako na busara yako ikatuongoze. Kila tutakalolitoa katika vinywa vyetu likawe na msaada na kuwaelimisha watu wako, na sisi sote tukaokolewe kupitia ujumbe huu. Tunaomba kwa kuwa tunaamini kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Amina.
Amina.
Mwalimu, leo tunazungumza na kuangazia maandalizi ya msingi katika kufunga ndoa.
Ndio.
Kwa ufupi, somo hili linahusu nini hasa?
Nikisema somo hili nitakuwa namaanisha kuanzia leo hadi hapo tutakapohitimisha, maana leo kama ulivyotambulisha hapo awali ni sehemu ya kwanza.
Naam.
Kwa hivyo somo hili ambalo lina hicho kichwa maandalizi ya kufunga ndoa linahusu mambo ya msingi ambayo wachumba wanapaswa kuyafanya ili hatimaye waweze kufanikisha shauku yao ya kuwa wanandoa. Kwa sababu hatima ya safari ya uchumba ni kuingia katika ndoa. Sasa kuingia katika ndoa na kwenyewe kuna mambo yake. Kuingia katika uchumba kuna mambo yake, tulishazungumza huko nyuma. Na kuingia katika ndoa pia kuna mambo yake. Kwa hivyo tunakusudia kuyazungumza haya mambo ya msingi ambayo yanapaswa kufanywa ili hatimaye hawa wachumba waweze kuingia katika ndoa, wasije wakaishia kwenye uchumba hapo hapo. Au wasije wakaingia katika ndoa kwa matatizo.
Naam. Sasa tufahamu pengine umuhimu hasa kwa wanandoa. Tarajali ni nini hasa wanachotarajia wanandoa, mwalimu?
Kimsingi kupitia somo hili wanandoa wanakusudiwa kusaidiwa. Lengo ni kuwasaidia wanandoa watarajiwa.
Oh.
Wanandoa watarajiwa, maana hawajawa wanandoa, ni wachumba hawa. Hawajawa wanandoa, ili waweze kufahamu mambo yale muhimu katika maandalizi ya kufungwa kwa ndoa. Hili tunalifanya kwa sababu baadhi ya wachumba wamejikuta katika nyakati ngumu wakati wa kufunga ndoa zao. Na kwa nini? Ni kwa sababu hawakufahamu yale mambo ambayo yalikuwa ni ya msingi.
Ninaamini hata wewe pia na hata msikilizaji anayesikiliza ikiwa tayari ameshaingia kwenye ndoa atakuwa ni shahidi kwamba kuna vitu ulikutana navyo dakika za mwisho kabisa na wala hata hukuwahi kuvifahamu. Kuna watu wanadhani ukishalipa mahari, kwa wale ambao bado wana desturi ya kulipa mahari, wanadhani ukishalipa mahari ndio umemaliza kila kitu, au basi kisha tangazwa ndio umemaliza kila kitu. Wakati mwingine kuna mambo madogo madogo utakuja kushtukia tu dakika za mwisho unaulizwa, hivi hili vipi? Unabaki unashangaa, hivi na hili lilikuwepo. Sasa kama hukujiandaa unaweza ukapata tabu. Nimeshashuhudia kwa kusikia, si kwa kuona mimi, kwamba watu wamefika kanisani kufungishwa ndoa na aliyekuwa anapaswa kufungisha ile ndoa akakaidi kufungisha ndoa kwa sababu tu hawa maharusi wamekuja katika namna ambayo yeye anaona kwamba sio. Sasa huenda hawa watu hawakupata elimu. Kwa hivyo tunajifunza hili somo ili liweze kuwafaa hawa na ndoa tarajali. Ndio umuhimu kwao, kwamba litawasaidia kuweza kuifunga ndoa yao vizuri. Isije katokea zikaahirishwa au wakapata gharama kubwa sana katika habari ya kufunga ndoa. Katika Biblia, katika kitabu kile cha Hosea sura ile ya 4 na ile aya 6, Mungu anatuambia jambo. Hosea sura ya 4 aya 6, Mungu anasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na kwa kweli leo hii vijana wengi sana wana hasara kwa sababu hawana maarifa ya kina kuhusiana na zoezi la kufunga ndoa. Wataenda kwenye uchumba vizuri, lakini anapokuja kwenye kufunga ndoa pana changamoto. Kwa nini? Ni kwa sababu hawana maarifa. Jadi zetu leo zimeondoa jando na unyago, tumeona kwamba ni ujinga, ndio kulikuwa na matatizo yake katika ile mifumo, lakini kuna mambo mengine ya msingi mazuri tu yalikuwemo, yakuwemo haya ya kuelimishana. Sasa jamii ya leo hii inaelimishwaje kuhusiana na mambo? Inaenda kiholela holela hivi. Kwa hivyo basi sisi ambao tumepewa dhamana hii kama viongozi wa kidini, tukifanya hivi tunakuwa tunawasaidia vijana ili wasije wakaangamia kwa kukosa maarifa. Haina maana watu wamekaa kwenye uchumba miaka miwili mitatu halafu wanakuja wanakwama mahali padogo tu kwa sababu ya kukosa maarifa.
Asante sana mwalimu kwa maneno hayo na majibu hayo ya swali hili. Mungu akubariki sana. Pengine sasa ni jambo gani lililo muhimu kabisa katika maandalizi ya kufunga ndoa? Tukilifahamu itakuwa ni vizuri zaidi.
Naam, jambo la muhimu kabisa la kwanza kwa wachumba kulifahamu ni aina ya ndoa wanayotaka kuifunga. Wajua wanataka kufunga ndoa aina gani. Jambo hili ni muhimu kwa sababu aina ya ndoa ndio inayoamua taratibu zipi wazipitie ili kuweza kuifunga hiyo ndoa. Kwa hiyo wakishachagua aina ya ndoa wanayoitaka, basi hapo sasa hiyo itakuwa imewafungulia kuweza kufahamu pia taratibu za ndoa ambayo wanaitaka zikoje, ili hatimaye hiyo ndoa iweze kufungwa. Wasipojua aina ya ndoa wanayohitaji kuingia, hapo kuna changamoto.
Nashukuru sana mwalimu kwa majibu hayo, na umezungumzia aina ya ndoa. Je, unaweza kutusaidia kufahamu aina za ndoa zilizopo kwa mujibu wa sheria ya Tanzania?
Kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama inavyosema, ziko aina kuu mbili za ndoa. Kuna ndoa ya mke mmoja na ndoa ya wake wengi. Hizo ndizo aina kuu mbili za ndoa ambazo zipo. Sijui mtangazaji kwako ni ipi katika hizo mbili, lakini hivyo ndivyo ambavyo sheria inatambua ndoa ya mke mmoja au ndoa ya wake wengi. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria. Na niseme hivi kabla sijaenda kufafanua. Katika hiyo ndoa ya wake wengi hawaishi kinyemela nyemela. Nadhani nikisema kinyemela nyemela msikilizaji atakuwa ananielewa. Basi kama nielewi nirahisishe. Hawaishi kwa kujificha ficha, kwa kujiibaiba. Yaani mke mkubwa anajua mimi nina wenzangu kadhaa.
Anawafahamu kwa majina, anafahamu wanakoishi, anafahamu hali zao zikoje, anajua kabisa kwamba mimi siko peke yangu, kuna hawa wenzangu. Kwa hata jambo likitokea, hata kama bwana alikwenda leo kwa bi fulani amerudi anaumwa, bwana bibi, hebu niambie kulikoni, huyu bwana wetu ulimlisha nini leo? Maana amekuja hapa naona aendesha tu. Inakuwa iko wazi. Nalisema hili kwa sababu kuna baadhi ya watu leo hii wanasema, sasa kumbe sheria yenyewe inatambua ndoa ya wake wengi, kwa mimi niko sawa. Uko sawa endapo hiyo ndoa ilifungwa kwa ridhaa za hao wanawake wengine. Yani kwa mfano kama hivi, nasema kwa mfano, yani sio kwamba nitafanya hivyo. Kwa mfano, nina mke mmoja hapa nilipo sasa hivi. Sasa ninataka ndoa ya wake wengi, napaswa kumshirikisha huyu mkubwa
Mkubwa au aliyetangulia.
wale tangulia, ajue kwamba ninahitaji kuongeza mwingine. Na tukishapatana tunaiandaa harusi vizuri tu, na yeye mwenyewe atakuwepo siku ya harusi akishuhudia, akimpokea bibi harusi mpya yule mwenzake ambaye anakuja.
Kupokea bibi harusi
Kwa hiyo kama huyu wa pili naye akija, nikaona hawa wawili bado hawajanitosheleza, nataka kuongeza watatu, hivyo hivyo kama nilivyofanya wakati namchukua huyu wa pili.
kisheria.
Yaani iko wazi, haina kificho. Sasa leo hii utakuta mtu ana wanawake watano, wanne, watatu, lakini mmoja yuko Bukoba. Yule wa Bukoba anajua yuko peke yake. Anajua huyu bwana huyu yeye kazi yake anafanya kwa Dar es Salaam, na kazi yake sio ni ya kusafiri safiri. Kwa hiyo sio mkaaji. Mume wako, mume wangu bwana mtu mfanya biashara bwana, safiri safiri sana. Mama kule anajua yuko peke yake. Watoto anajua baba yao ni baba yao wao peke yao.
Yake
Kumbe ukifika tu hapo Dodoma, baba na mke mwingine.
yuko nyumbani.
Ni nyumbani tena. Ukitoka ukifika Morogoro tena ni nyumbani. Ukisogea Dar es Salaam ndio inawezekana hata wawili watatu, maana Dar es Salaam mji mkubwa.
Lakini unaambiwa anasafiri. Mtu wa safari nyingi sana.
Baba mchakarikaji. Kwa hivyo ili nalisema tu ili wale wanaotusikiliza sasa hivi na wako katika wanadhani kwamba wako sahihi kwa katika ndoa ya wake wengi, wajue tunapozungumza ndoa ya wake wengi inatakiwa iwe wazi kiasi hicho. Hii nyingine ya mmoja hamjui mwenzake, wa pili hamjui wa tatu, wa tatu hamjui wa nne, hawafahamiani, hapo ni udanganyifu, hapo ni ulaghai. Kimsingi huo ni uzinzi. Sasa hii ya ndoa ya mke mmoja na ndoa ya wake wengi ni aina za ndoa tumesema ni kwa mujibu wa sheria.
Ni kwa mujibu, ndio, ni kwa mujibu wa sheria
Naomba nilikazie hilo sasa. Kwa mujibu wa sheria za nchi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
wa Tanzania.
Hapa na yenyewe nataka niliweke sawa ili la pili.
Naam.
Ile la kwanza nilikuwa na kazia kwa mujibu wa sheria ndoa ya wake wengi inakuwaje, ili basi hata wale wanaotaka kuwa na wake wengi waende kwa mujibu wa sheria, waache uhuni wanaoufanya. Sasa kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa Biblia,
Asante. Hapo napo tunapasubiri zaidi.
kwa mujibu wa Biblia kuna aina ngapi za ndoa? Kwa mujibu wa Biblia tunayo aina moja tu, ndoa ya mke mmoja na mume mmoja.
Ndio. Mmoja.
Yaani hiyo ni moja jumlisha moja sawa sawa na moja.
Moja.
Hiyo imekamilika hivyo. Kwa hiyo wewe Mkristo ukitaka ya wake wengi,
Na leo hapa tunazungumzia mwenendo wa Mkristo.
ukitaka ya wake wengi, tunaanza kujiuliza mara mbili mbili, wewe ni Mkristo kweli? Kwa sababu kitabu chako kinatambua mke mmoja mume mmoja.
Mume mmoja.
Na ndio maana sheria kwa kulijua hilo iliweka kuna ndoa ya mke mmoja, kuna ndoa ya wake wengi, kwamba huyu Mkristo kwa sababu kitabu chake kinamtaka awe na mke mmoja na mume mmoja, ndoa yake itakuwa ni ya mke mmoja.
Mmoja.
Ikimeka sheria inatambua hivyo kabisa. Na nashukuru sana sheria za Tanzania hazipingani na neno la Mungu. Sasa kuna watu wanahoji, kwani imeandikwa wapi kwenye Biblia kwamba lazima mtu awe na mke mmoja na mume mmoja? Andiko liko wapi? Sasa mimi sitaki maneno mengi sana leo, nitasoma tu aya mbili hapa zisaidie tu kuweza kuwasaidia hawa wenye kuhoji juu ya hilo. Maana watasikia mbona Ibrahimu alikuwa na Sara na Hajiri na Sara. Wakati mwingine mimi wanasema kuna watu wanasoma Biblia huku wakiwa wanawaza mambo mengine. Ukisoma Biblia umetulia, na ndio maana inashauriwa muombe kwanza Mungu. Sasa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 7 mstari wa 9, nitasoma pia na Mwanzo 7 mstari wa 16. Nianze na Mwanzo 7 mstari wa 9.
Wakati ule wa habari ya gharika na Nabii Nuhu akiwepo.
Mm.
Mwanzo 7:9 Biblia inasema hivi: wakaingia katika safina alimo Nuhu, wawili wawili, mume na mke, kama vile Mungu alivyoamuru Nuhu. Unaona jinsi ilivyo?
Mm.
Yaani Mungu mwenyewe alimwambia Nuhu, ingiza mke na mume.
Mm.
Hakusema ingiza mume na wake zake.
Mm.
Maana yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anafahamu alipomuumba Adam, baadaye alimuumba Hawa mmoja, hakuumba Hawa wawili ili wamfae Adamu.
Mm. Mm.
Na ndio maana katika kumtengeneza mwanamke Mwenyezi Mungu anasema nitamfanyia msaidizi, hasemi nitamfanyia wasaidizi mmoja.
Mm.
Haya mengine ni ukengeufu tu uliotokea. Mwanzo 7:16 inasema hivi: na walioingia waliingia mume na mke wa kila kitu chenye mwili. Binadamu ana mwili, hana mwili, mtangazaji?
Ana mwili
Kwa hiyo hata binadamu waliingia kwenye safina, waliingia mke na nani? Na mume.
na mume.
Hiyo tu itoshe kukwambia kwamba kwa Mwenyezi Mungu, kwa mujibu wa Biblia, ndoa ni ya mke mmoja na mume mmoja. Kinyume cha hapo, wewe umeenda kinyume cha Biblia.
Asante sana mwalimu. Sasa umetaja aina mbili za ndoa, ila huwa inasemwa na watu mbalimbali kwamba ziko tatu: kimila, kidini na kiserikali. Je, ni lipi sahihi? Lipi tushike?
Unachokisema ni kweli na watu wengi wamekuwa wakiitaja hivyo, ila ukweli ni kwamba hizo zilizotaja sio aina za ndoa, ila ni namna ndoa zinavyofungwa, yani namna ndoa inavyofungwa. Ndoa inafungwa Kikristo, inafungwa kidini. Kwa sasa dini hapo kuna Kristo, kuna Kiislamu, kuna Kibuda na kadhalika na kadhalika, kulingana na imani ya kidini. Inafungwa kimila ndoa, inafungwa kiserikali. Ndoa ya kidini, ndoa ya mke mmoja inaweza ikafungwa kidini, inaweza ikafungwa kimila, inaweza ikafungwa kiserikali. Hali kadhalika ndoa ya wake wengi. Japo sasa ndoa ya wake wengi ikija kwenye kufungwa kidini, inawezekana dini nyingine inaweza ikakubali, lakini ya Kikristo ikakataa, kwa sababu katika mafundisho ya Kikristo ndoa ni mume mmoja na mke mmoja.
Moja.
Kwa hivyo hizo nyingine, kimila, kidini na kiserikali, ni namna za ufungaji wa ndoa na wala si aina za ndoa kwa mujibu wa sheria.
Asante sana mwalimu. Naomba tuweke kituo kwanza, tupate tangazo kutoka studio, na hasa katika kipindi hiki ambacho tuko katika kuongeza masafa ya Morning Star Radio kuhakikisha kwamba inawafikia hata wale ambao haiwafikii, na wewe ni mmoja kati ya wale ambao pia wanaweza kushiriki. Twende studio tupate ujumbe, kisha tutarejea hapa.
Morning Star Radio, sauti ya matumaini kwa watu wote. Morning Star Radio.
Shirika la vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista wa Sabato nchini Tanzania, TAMC, linapenda kushiriki pamoja nawe katika upanuzi wa masafa ya redio katika vituo 22.
Jihusishe na shiriki nasi kwa kuchangia usambazwaji wa masafa haya kwa lipa namba 6025197, jina Tanzania Adventist Media Channels, au kupitia CRDB Bank, akaunti namba 0150452883000, jina Morning Star FM Radio.
Barikiwa unapojihusisha na Yesu kuangua roho kwa njia ya redio.
Shukrani sana studio, na hivyo ndivyo tunavyorejea hapa na kusonga mbele katika kipindi hiki cha Mwenendo wa Mkristo. Mwalimu, ninatamani kufahamu na pengine hata msikilizaji inaweza kuwa tamaa yake, lakini kwa kuwa mimi niko na wewe na nimepata nafasi na fursa hii ya kuuliza kwa niaba ya msikilizaji, ni vyema tukafahamu ndoa ya kimila Kwamba ikoje?
Ndoa ya kimila inafungwa kwa kuzingatia mila na desturi za hao wanandoa, na kwa muda mrefu sana katika jamii za Kiafrika, na hata sasa bado inafanyika. Ndoa nyingi zinafungwa kimila, na unakuta kinachofuatwa hapo zaidi ni taratibu za kimila zile. Kila jamii ina mila zake na desturi zake.
Mm.
Kwa hivyo kama wewe ni Mdigo, itafungwa kwa desturi na tamaduni na mila za Kidigo.
Mm.
Kama wewe ni Mbondei, hivyo hivyo. Kama ni Mdengereko, hivyo hivyo. Kama ni Msumbwa, zitafungwa kwa namna hiyo. Sasa anayefungisha mara nyingi huwa ni yule ambaye anatambulika kimila kuwa na uwezo huo, na ndipo utakapokuta mara nyingi hili linafanywa na wazee.
Mm.
Wazee ndio ambao mara nyingi wanaobeba jukumu la kufungisha ndoa, na hazifanyiki kwa kificho. Unajua kuna watu wasema, sisi tumefunga ndoa ya kimila. Ndoa yenyewe ya kimila waliibana. Katoka tuko kijana kamchukua binti, wakatokea mahali pengine, wakaanza kuishi pamoja, afu ukiwauliza wasema tuna ndoa ya kimila.
Mm.
Hapana.
Mm.
Hata kwenye ndoa ya kimila huwa inafanyika waziwazi. Wanakuja upande wa mwanamke, wanakuja upande wa mwanaume, upande wa mwanaume wanakabidhiwa binti kwa sherehe ya wazi, wanapewa nasaha, watu wanaburudika, wanafurahi. Na wanatoka pale wakijua kabisa kwamba fulani ameolewa na fulani.
Mm. Mm.
Inakuwa iko wazi.
Mm.
Sasa katika sheria kuna kitu kinaongezeka. Sheria inashauri kabisa kwamba inapofanyika ndoa ya kimila, basi katibu tarafa, wengine tunamuita mtendaji wa tarafa, yule katibu tarafa ni vema akahudhuria. Kwa nini? Kwa sababu sheria inamtambua yeye kama mwandishi wa ndoa za kimila. Kwa hiyo akishahudhuria pale katika ile shughuli ya ndoa ile ikikamilika, ataiandikisha ile ndoa na atakuja kuleta cheti cha hiyo ndoa. Kuna dhana kwamba ndoa za kimila hazina cheti.
Mm.
Sheria haitambui hilo. Sheria inatambua kwamba ndoa yoyote iliyofungwa kwa mujibu wa sheria inapaswa kupewa cheti.
Mm. Cheti.
Kwa hivyo hata ya kimila na yenyewe ina cheti.
Asante sana mwalimu. Tumeiona ndoa ya kimila kama ulivyoeleza. Sasa vipi kuhusu ndoa ya kidini? Hii nayo ikoje?
Ndoa ya kidini yenyewe inafungwa kwa mujibu wa taratibu za dini husika. Na ndio maana tukasema pale hapo nyuma kwamba ukija kwenye Ukristo utakuta basi Wakristo wana aina moja tu ya ndoa, ndoa ya mke mmoja, kwa sababu taratibu zao zinasema hivyo.
Mmoja. Mm.
Lakini ukienda kwenye imani nyingine inawezekana ukakuta kuna ile nyingine ndoa ya wake wengi, kwa sababu inawezekana imani zao zinaruhusu.
Wengi.
Kwa hivyo hii ya kidini yenyewe inafungwa kulingana na taratibu za dini husika, na yenyewe inazingatia sana masharti yale ya kisheria. Tutakuja kuangalia hapo baadaye, kwa sababu leo tutafanya kwa muktasari, kwa sababu sasa hii ni ndoa ya kidini na huu ni mwenendo wa Mkristo, tutakuja kuiangalia kwa upana wake.
Mm. Mm.
Sasa jambo la msingi tu la kuzingatia ni kwamba hii inapaswa pia na yenyewe kufungwa mahali ambapo ni pa wazi na mfungishaji yule awe anakubalika kisheria, ila itafungwa kulingana na taratibu za dini husika. Na niende mbele kidogo niseme pia kulingana pia na taratibu za madhehebu husika. Kwa mfano Wakristo, najaribu kutolea mfano, wana madhehebu mengi. Itakavyofungwa ndoa ya Kikatoliki sivyo itakavyofungwa ndoa ya Waadventista wa Sabato, kwa sababu kuna tofauti kati ya dhehebu na dhehebu.
Mm. Mm. Haya, nashukuru sana mwalimu kwa majibu hayo. Ninatamani kufahamu ndoa ya kiserikali nayo huwa inakuwaje?
Hii inafungwa mbele ya mkuu wa wilaya ambaye ndiye msajili wa ndoa kisheria, na inafungiwa katika ofisi ya msajili au basi mahali pengine ambapo patakuwa pametajwa na leseni ikawa inaruhusu pia paweze kutumika kufungia ndoa. Hizi ndoa mara nyingi sana tunaziita ndoa za bomani.
Mm.
Unasikia wana ndoa ya bomani, ndio hizo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo ziko katika sura namna hiyo.
Mfungishaji mara nyingi ni mkuu wa wilaya, kama sio yeye, yule ambaye anamkasimisha mamlaka hayo.
Msaidizi wake. Asante sana mwalimu, kwa kuwa muda wetu unakimbia sana, basi natamani niulize swali lingine linalofuata ili tuweze kwenda karibia karibia na mwisho katika kipindi chetu. Je, inashauriwa Mkristo afunge ndoa ya aina gani, na hasa katika ama kati ya hizi ambazo umezitaja hapa, ni ipi hasa ambayo inahusiana na inamhusu Mkristo? Kwa kuwa leo tunazungumzia mwenendo wa Mkristo na kipindi chetu ni mwenendo wa Mkristo.
Katika haya tuliyosema hapa, Mkristo anaagizwa. Unajua kuna tofauti ya kushauriwa na kuagizwa, eh?
Naam.
Kwa hivyo hashauriwi, ila anaagizwa afunge ndoa ya mke mmoja. Hiyo ndio ndoa ya Mkristo. Anaifungaje? Aifunge kidini, maana Ukristo ndio dini yake.
Mm. Mm.
Aifunge kidini. Tuna wimbi kubwa sana la vijana ambao leo hii hawataki kufunga ndoa kidini, wanataka kufunga ndoa kimila. Sasa unajiuliza, wewe ni Mkristo, nyinyi wote ni Wakristo, afu unasema mila. Mila ipi sasa hiyo, eh? Wengine wanataka kufunga za kiserikali. Kwa sababu gani? Wewe ni Mkristo, ndoa yako ni ya mke mmoja, ifunge kidini. Mwongozo wa kanisa la Waadventista Sabato ni nukuu hapo, unasema hivi: kwa sababu tunakubali kwamba kanisa hupimwa kutokana na kawaida zake za mema na mabaya. Mwongozo wa kanisa la Waadventista Sabato.
Mm.
Na kwamba ndoa ya Kikristo inayokubalika, umesikia hilo neno, eh?
Mm.
Ndoa ya nini?
Ya Kristo.
Ya Kikristo inayokubalika na wengi inafaa kwa Wakristo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Tunasisitiza ushauri kuwa makanisa yetu yote yawafundisha washiriki wao kupata huduma ya ndoa ya kisheria na kikanisa, ambapo watu wanaoana hupatana kuzishika kanuni zinazotawala ndoa ya Kikristo.
Mm.
Mkristo, funga ndoa ya Kikristo ya mke mmoja inafungwa kidini.
Mm. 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 Naam, nakushukuru sana mwalimu. Muda wetu nao umetutupa mkono, pengine una jambo la kusisitiza zaidi kabla sijataja namba za simu na kufunga kipindi.
Niseme tu kwamba haya tunayoyazungumza hapa tunasema kwa ajili ya faida hasa ya ambao hawajaingia kwenye ndoa. Wale ambao walikushaingia, kama kuna makosa yamefanyika, Mungu atarehemu. Wale ambao hawajaingia wasijaribu kuupima moto kwa kuupakata kifuani. Ni bora wakazingatia tunachowaelekeza.
Taungua. Asante sana mwalimu, ubarikiwe sana.
Amina.
Na msikilizaji, tumefika tamati katika kipindi chetu cha leo, na kumbuka tu leo tumeangazia hasa juu ya maandalizi ya kufunga ndoa, sehemu ya kwanza, aina za ndoa na namna za ufungwaji ama kufunga ndoa hizo. Na nikushukuru sana, na unaweza ukashiriki nasi iwapo utakuwa una swali ama hoja katika mada hizi ambazo tunazileta hapa. Usisite kutuandikia kupitia namba yetu ya simu ya 0752 752 064. Lakini kwako wewe ambaye uko nje ya nchi ya Tanzania, unaweza kuanza na msimbo wa Tanzania jumlisha 255 na ukaweka namba hiyo, na namba hiyo iko WhatsApp pia unaweza kuitumia. Usisahau kuanza kwa kuandika neno mwenendo ili ujumbe wako uweze kufahamika kwamba unahusiana na kipindi hiki cha Mwenendo wa Mkristo. Kumbuka tu kipindi hiki kinakujia kila Jumapili saa 3:45 usiku na marudio yake ni siku ya Ijumaa saa 10:30 jioni. Bwana akubariki sana kwa kuwa nasi. Mimi ni Abel Kinyongo, niko naye mwalimu na mchungaji Magoma Kise ambaye atatuongoza pia kwa ombi tunapohitimisha kipindi hiki. Karibu mwalimu.
Asante, tuombe. Mwenyezi Mungu, asante kwa kutuwezesha tena kuwa mahali hapa leo kwa ajili ya kipindi hiki. Wabariki wale wote wanaohitaji kuingia katika ndoa, wanapojifunza basi wakafanya uamuzi ulio sahihi. Wale pia ambao walishaingia katika ndoa siku nyingi, ambao ni walezi na walimu kwa vijana na wengine wanaingia katika ndoa, hebu basi masomo haya pia na yenyewe yakawe ni sehemu ya kuongezea hekima na maarifa katika kuelimisha wale ambao hawajaingia katika ndoa.
Patie msikilizaji pumziko jema tunapoachana hadi wakati mwingine. Tunaomba utuandae kwa ajili ya maisha mazima milele kupitia jina lake Yesu tumekusihi, amina.
Amen.
Nyayo za Matumaini. Nyayo za Matumaini.
Kwa mara nyingine, Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania linakukaribisha katika mkutano wa kipekee Atape Kihonda Net Event 2023 utakaofanyika katika viwanja vya Kanisa la Waadventista wa Sabato Kihonda, Morogoro.
Kuanzia tarehe 13 mwezi wa 5 mpaka tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2023, kila siku kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 2 usiku. Mnenaji mkuu katika mkutano huu ni Mchungaji Paul Semba akisaidiana na Mchungaji Peter John katika masomo ya kaya na familia,
na Dr. Esperanza Kilonzo katika masomo ya mtindo wa maisha, chakula na lishe bora. Mahubiri haya yatakuwa mubashara kupitia Hope Channel Tanzania, kisimbuzi cha Azam Channel 466, Zuku 870, Morning Star Radio na Rock FM Mbeya, na katika mitandao ya kijamii YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok.
Pia katika programu tumishi ya TAMC na kupitia satellite itakayokuwezesha kufuatilia popote ulipo duniani. Atape Kihonda Net Event 2023, Nyayo za Matumaini.
Nyayo za Matumaini.